Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mũseo mavinda onthe. Kumbe nyinyi ni ngema. Asanteni. Your Eminence Archbishop Samson Muthuri was the main guest today, na waumini wenzangu, pole sana. Mlikuwa mmesema hakuna siasa, na ile baba yao ameongea hapa ni siasa tupu. Huyu aombewe, nadhani kwa sababu amepakwa mafuta mara 20. Ni furaha tele kufika hapa Kiamwangi. Africa AIPCA Church ina umaarufu sana Kenya yetu hii. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa waziri wa elimu, the late Archbishop Gaitho alikuja kwa ofisi na tukazungumza juu ya umiliki, vile shule za Africa Independent Pentecostal Church will remain kwa kanisa, na hiyo tukatekeleza. Kwa hivyo hii ni kanisa moja ambayo ilipigania uhuru wetu kikamilifu. No wonder kiongozi mwanzilishi aliyelala Mzee Jomo Kenyatta alikuwa na uhusiano wa karibu sana na kanisa hili. Kwa hivyo tunawaenzi waanzilishi wa kanisa hili. Wewe Archbishop umesema wewe ni jirani, na ni kweli. Next time ukipitia kule Tseikuru kuelekea upande wa Malindi, unipigie simu tu ndio ufikie nyumbani, angalau upigiwe kamuthokoi kidogo, na kwa sababu natumia kidhanda upande wa Meru, na ni jamii moja na Kenya ni moja. Kwa hivyo ni furaha tele, haswa wakati huu tukikaribia sikukuu ya Krismasi alipozaliwa Mwokozi wetu, na sio kama yeye, kama sio Yesu Kristo mwana wa Mungu wa pekee, hatungekuwa hapa. Na kwa hivyo shangwe, yale magumu na machungu ambayo tunapitia kama nchi tuyaelewa, na yote hayo tunayakabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Nilipofika hapa mliona nikipitia kwa ile mlango, I think wakati mlikuwa mnachukua Holy Communion, ni kwa sababu our fourth president Mheshimiwa ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta ametuma salamu zake niwapatieni nyinyi wa Kiamwangi. Nilimwambia niko karibu sana Gatundu. Nilipomweleza mahali akasema, "You are not near Gatundu, you are in Gatundu." Yeye saa hizi ako mji mkubwa, mji mkuu wa Angola. What is the capital city of Angola? Waziri Bakari wewe. Mtu huyo anasema Bakari waziri hajui Luanda. Anajua tu Gatundu, hajui Luanda. So ndugu Uhuru Kenyatta amewasalimu. Wangapi wanapokea salamu zake? Ako kwa shughuli muhimu sana. Yeye ni mpatanishi wa watu wa DRC Congo. Na hii inaelewa sana kwa sababu ingawaje ilikuwa upinzani wakati huo, wakati walifanya handshake na Raila, wao walinituma niende nishikanishe watu wa DRC Congo, aliyekuwa President Joseph Kabila na rais wa sasa hivi Felix Tshisekedi. Wanangojewa na Uhuru wote Luanda, ndio wajaribu kuona kama wanaweza kupunguza mzozo ulioko katika Eastern DRC. Area hii yote ya Kivu mpaka wa Rwanda na Burundi, kuna mauaji makubwa ambayo yamekuwa yakiendelea. Na kwa hivyo rais wa nne wa jamhuri, na hiyo kazi ameniambia hiyo kazi ataifanya. Na najua alikuwa amewekewa vikwazo juu ya kazi hiyo, lakini hivyo vikwazo vimeondolewa, na kwa sababu lazima watu wawe na nia Ya kuweta watu wetu pamoja na eneo nzima la Afrika, huku tukimwombea pia Raila Odinga ambaye mimi mwenyewe niliona akifanya a wonderful televised, it's not an interview, debate na wenzake ambao wanang'ang'ania kiti cha kuwa nani atakuwa mwenyekiti wa bara letu la Afrika. Kwa hivyo sisi twajivunia vile Mungu ametuweka pamoja. Wakati mazungumzo yalifanyika hapa juzi, naona watu wengi walipiga duru. Mimi namwelewa sana ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alitoa taarifa na Ruto akatoa taarifa yake. Wote wawili walipokutana hapa Ichaweri, because as the fourth president ni lazima akae juu ya hawa wengine. Na sio kwamba namtetea, lakini namwelewa. Kwa mfano, taarifa aliyotoa Uhuru Kenyatta alisema yale waligusia mengine ni juu ya umuhimu wa kuwa na in a democratic state kuwa na upinzani marudufu, upinzani wenye nguvu. Hiyo walizungumza. Hiyo si kuona taarifa ya Ruto hakuwekelea hiyo. Pengine ndugu Ruto anataka sisi tuwe hivi hivi, lakini Uhuru alitoa taarifa, na hiyo taarifa basi ina umuhimu mkubwa sana. Najua watu wengi wamepatwa na hali ya kutoamini ni kitu gani kinaendelea, na twashangilia msimamo wa makanisa. Mimi Archbishop ningefurahi zaidi kama ungesema nyinyi kina Kalonzo hamtaongea hapa, kwa sababu watu wamechoka kutumia jukwaa la kanisa kueneza mambo ya kibinafsi ya kisiasa. Naelewa sana, naelewa hiyo hasira. The Roman Catholic Church walikuwa kwanza kutoa msimamo, Anglican Church wakatoa msimamo, na maswala ambayo yalisema yajibiwe bado hayajajibiwa.